Na mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyojiri hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Mwenyekiti wa wabunge wa mkoa wa Dar es Salaam nchini Tanzania, Mheshimiwa Abbas Mtemvu, amemwomba waziri wa mambo ya nchi za nje na ushirikiano wa kimataifa nchini, Mheshimiwa Bernard Membe, kuzungumza na balozi zinazowakilisha Tanzania nchi za nje ili kujua fursa za ajira zilizopo kwa lengo la kuwasaidia Watanzania hasa vijana wasio na ajira hapa nchini. Mheshimiwa Mtemvu ametoa wito huo leo jijini Dar es Salaam wakati alipokuwa akimkabidhi visa, tiketi pamoja na mkataba wa kazi msichana Nuru Rajabu ambaye anakwenda Saudi Arabia kufanya kazi kufuatia mpango maalum aliyouanzisha wa kuwatafutia ajira vijana wa kike na wa kiume kwenda nchi za nje kufanya kazi.
Tumepata pale kampuni tatu Dubai za kufanya nao kazi. Watachukua mahousemaid, watachukua madereva, watachukua vijana kwenye supermarket. Ila wao kwa madereva wa taxi kuna kazi kubwa sana. Lakini inabidi kwa madereva wajigharimie kwenda kule. Lakini kipato chao wakishafika kule ni kikubwa sana. Ni rahisi kurudisha gharama zako, lakini inabidi ujigharimie. Lakini kwa kina mama wanawaletea tiketi wao wenyewe. Kwa hiyo nilitaka watu wajue, kwa sababu mara ya kwanza tulisema kwamba tumetafuta ajira kata, lakini watu wanaweza kuona zimesimama. Tumeletewa visa. Tumeletewa visa nyingi tuna, na mpaka saizi tungekuwa watu wengi tumepeleka kule. Lakini shauri ya urasimu ambao mimi hata sijui unatokea wapi. Balozi umekaa Saudia. Saudia kuna ajira kubwa sana Saudia na Qatar. Lakini balozi umekaa kule unashindwa kuliona hilo. Na kama unasema watu wananyanyaswa na nini, wewe si ndo balozi, ndo kazi yako kuhakikisha unasimamia hayo, watu hawanyanyaswi. Na mimi katika hili yule mzee kamaliza muda wake.
Tuendelee na Kurasa. Wakina mama wa Kikristo nchini Tanzania wametakiwa kujitolea katika ujenzi wa mabweni kwa lengo la kuendeleza elimu ya mtoto wa kike ambaye mara nyingi ameonekana kupata shida katika upatikanaji wa elimu yake kutokana na kuishi mbali na shule. Wito huo umetolewa leo katika mkutano wa pamoja uliowakutanisha wakina mama wa Kikristo wa kanisa la Anglikana Dayosisi ya Dar es Salaam kuangalia namna watakavyoweza kupata fedha ili kumalizia ujenzi wa mabweni ya wasichana huko Buza, nje kidogo ya jiji la Dar es Salaam.
Pamoja na huduma hiyo nzito, bado tumeweza kuanzisha mradi wa ujenzi wa hostel. Lengo ni kuwasaidia watoto wa kike wanaosoma sekondari au chuo mbali na nyumbani kupata makazi karibu kwa nafuu. Lengo kuu ikiwa ni kuwaepusha na vishawishi wanavyoweza kupata wakiwa na vyumba mitaani ambako hakuendani na mazingira halisi ya kusoma na kujifunza. Mheshimiwa mgeni rasmi, hadi sasa ujenzi huu wa hostel tumeweza kujenga sehemu ya klasta moja ambayo ni vyumba viwili na tumeshaezeka. Tumelenga kujenga klasta 4 kwa awamu. Matarajio. Tunatarajia kubuni mipango mbalimbali kujipatia fedha ikiwa ni pamoja na kuandaa kadi maalum za michango na harambee ili kuweza kukamilisha azma yetu ya kuwa na klasta 4. Mheshimiwa mgeni rasmi, lengo la mavuno yetu leo hii ni kupata kiasi cha shilingi milioni 25 ambazo zitaweza kumaliza ujenzi wa sehemu ya klasta moja kwa lengo la kuanza kutumika rasmi.
Wanakwambia mbegu ni ndogo kuliko utakavyovuna. Kwa hiyo kile tutakachopanda na imani tutavuna kitu kikubwa sana. Kwa hiyo tupande kwa imani tukiamini kwamba tutakachopata ni kikubwa kuliko ambavyo tumetarajia. Tusifikiri kwamba mtu anapotoa pesa ni kwamba ana pesa. Hizi pesa sio za kwetu, tumepewa, na huyu aliyetupa tunatakiwa tumrudishie. Na jinsi utakavyokuwa mwaminifu katika kumrudishia ndivyo atavyozidi kukubariki. Kwa hiyo naamini akina mama leo tutafanya maajabu. Tunaendelea na sifa za mbegu. Hupandwa katika udongo wenye rutuba. Na hapa ni sehemu gani? Maana tunachotaka kufanya ni kitu kizuri kwa manufaa ya watoto wetu. Wala watoto wetu watakapoishi katika amani, ni kila wakati watakuwa wanakumbuka akina mama walifanya jambo hili, akina mama wa Kikristo ambao ndio sisi. Ina maana ile sifa itaendelea kwa vizazi hata vizazi. Hata kama wewe hutaiona, lakini uzao wako utashuhudia.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kampuni ya vinywaji baridi aina ya Coca-Cola nchini Tanzania leo imezindua promotion itakayowawezesha wananchi wanaotumia kinywaji hicho kujishindia zawadi mbalimbali ikiwemo pikipiki maarufu kama bodaboda. Akizungumza jijini Dar es Salaam, meneja wa bidhaa za Coca-Cola Bwana Morris Njooka amesema katika promotion hiyo ya miezi miwili inayojulikana kama Amsha Maisha Yako na Coca-Cola, pia mteja ataweza kujishindia fedha taslim kiasi cha shilingi 500,000, 100,000 pamoja na shilingi 50,000.
Kwa ili uweze kushinda bodaboda, Kama ambavyo unaweza ukaona hapa, bodaboda ina visoda vitatu. Kwa hiyo itabidi kisoda cha kwanza ni sehemu ya tairi ya nyuma, kisoda cha pili ni sehemu ya tairi la mbele, na kisoda cha tatu ni sehemu ya engine. Ukiwa na visoda hivi vitatu, yani tairi la nyuma, tairi la mbele na engine, wewe ndio mshindi wa bodaboda. Kwamba umetengeneza bodaboda yako na umekuwa mshindi. Kwa hiyo utakapokuwa ukifungua soda, unaweza ukapata kisoda tairi ya nyuma au tairi ya mbele. Tairi moja la nyuma au la mbele peke yake haikufanyi wewe kuwa mshindi. Kuwa na visoda vyote vitatu ndio inafanya uwe mshindi wa bodaboda.
You have engine, the rear wheel or the front wheel. So if you get a front wheel, rear wheel, then you can look for an engine. So there is no try against. So every crown has a winning chance. So that's one of the key messages that we would like to give.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa machache yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa hapo kesho. Kwa niaba ya wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Kenneth Kidagolianga. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini hapa EATV.